Mambo vipi mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu katika tetesi za usajili Bongo, ikiwa ni Alhamisi Juni 6. Mimi naitwa Elias Solomon. Hizi ni tetesi 8 zinazogonga vichwa vya habari mbalimbali ndani na ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa ujumla. Nabi sasa kutoa zake Kaiser Chiefs. Muda wowote kuanzia sasa, huenda kocha wa zamani wa Yanga aliyepo FAR Rabat ya Morocco Nasreddine Nabi atatangazwa na Kaiser Chiefs ya Afrika Kusini ili kurithi mikoba ya Molefi Ntseki aliyefutwa kazi. Nabi amebakisha mechi moja tu ya ligi kuu Morocco akiwa na FAR Rabat kabla ya kumaliza msimu, na tayari inaelezwa ameueleza uongozi wa kikosi hicho kutosalia kwa msimu ujao. Mwanaspoti linajua kocha huyo ana nafasi kubwa ya kutoa Kaiser Chiefs baada ya Amakhosi kumhitaji tangu alivyoondoka Yanga mwishoni mwa msimu wa 2022-23. Dili lake la kwanza na Amakhosi lilikwama kutokana na hitaji lake la kutaka kutua na benchi zima la ufundi alilokuwa nalo Yanga, ndipo akaibukia Rabat. Akiwa Yanga, kocha huyo aliwezesha timu hiyo kutoa ubingwa wa ligi kuu bara, kombe la shirikisho na ngao ya jamii mara mbili mfululizo kila moja, na kuifikisha fainali ya kombe la shirikisho Afrika kabla ya kumpisha Miguel Gamondi aliyetetea ubingwa wa ligi na shirikisho, huku ngao akipoteza kwa Simba. Licha ya kuwa nje ya Yanga, lakini Mwanaspoti linajua haipiti wiki hajazungumza na maswaiba zake wa Yanga. Simba ya winda Mrundi. Uongozi wa Simba upo katika mazungumzo ya kumnasa saini ya beki wa Namungo na timu ya taifa ya Burundi Daliki Mukombozi kwa ajili ya kuziba pengo la Henock Inonga ambaye anatajwa kutimka ndani ya kikosi hicho. Star huyo wa Burundi ametupia mabao 4 kwenye ligi kuu iliyotamatika Mei 29 akiwa na Namungo, na aliliambia gazeti hili anaondoka. Simba kupora beki Yanga. Simba Queens ipo katika mazungumzo na beki wakati wa Yanga Princess Noela Luhala anayemaliza mkataba wake na klabu hiyo mwishoni mwa msimu. Simba inahitaji beki huyo kwa makubaliano maalum ya kumwazima kwa ajili ya kuwasaidia katika michuano ya kimataifa ambayo kama Simba itachukua ubingwa wa ligi kuu ya wanawake. Banda timkia Zambia. Mabingwa wa ligi kuu Zambia Red Arrows wameripotiwa kuwa katika mazungumzo ya kumsajili winga wa zamani wa Simba Peter Banda ambaye kuna kipindi alikuwa akihusishwa na Singida Fountain Gate. Winga huyo anatajwa kupewa ofa ya kusaini mkataba wa miaka miwili na wababe hao, huku awali akihusishwa pia na KMC. Mkongomani anukia Ihefu. Mabosi wa Ihefu wameanza hesabu mapema za kuhakikisha wanakisuka kikosi hicho kwa ajili ya msimu ujao. Tayari wameanza kufukuzia saini za kiungo mkabaji wa Kongo Harvey Osete ambaye anachezea timu ya FC Saint Eloi Lupopo kwa sasa. Harvey mwenye umri wa miaka 24, mkataba wake na FC Lupopo unafikia tamati mwakani, japo viongozi wa Ihefu wapo tayari kumnunua. Yanga Princess imefuata kiungo wa JKT Queens Amina Bilal ambaye mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu. Nyota huyo aliwahi kuzitumikia Simba na Yanga kabla kutoa JKT, hivyo viongozi wa timu hiyo wameanza mazungumzo naye kujua namna gani watamrejesha. Ana uwezo wa kucheza nafasi mbalimbali eneo la kati na hata kufunga mabao. JKT Tanzania na Ngodia. Maafande wa JKT Tanzania wanasubiri mechi ya marudiano ya mtoano playoff dhidi ya Tabora United ili kujua hatima yake kusalia ligi kuu, lakini tayari imeanza hesabu za usajili. Jina la winga wa Kagera Sugar Richard Ngodia wanamhitaji. Ngodia aliyewahi kuwika na Mbeya City ili kuongeza nguvu msimu ujao. Pamba ya mtaka Okoyo. Kuna uwezekano mkubwa wa beki wa kushoto Deus Def Okoyo kujiunga na Pamba ya Mwanza iliyopanda daraja msimu huu. Kwa mara ya mwisho mchezaji huyu alionekana na JKT Tanzania. Mtu wa karibu wa mchezaji huyo alisema mazungumzo yamefikia pazuri. Hizo ndio tetesi 8 kubwa za usajili zinazogonga vichwa vya habari mbalimbali upande wa michezo. Mimi naitwa Elias Solomon.
Chao, tukutane tena kesho, nitakupitisha katika tetesi zingine za usajili.